Tumai hujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, ni mzima na buheri wa afya. Matumaini yangu kwamba upo. Bila shaka hapa ndipo Ladipo alipo. Hii ni TV47 awamu ya siku ya leo ya Jumamosi, ambako taarifa za upeo wa TV47 saa 3 zinang'oa nanga hivi sasa. Kwanza tupate habari zenyewe kwa ufupi.
Watu takriban 60 waaga dunia kufuatia mlipuko wa tanka moja ya mafuta huko Morogoro nchini Tanzania. Rais Uhuru Kenyatta ahimiza mataifa ya Caribbean kuunga mkono wito wa Kenya wa kujiunga na bodi hiyo iliyo na nguvu zaidi ulimwenguni. Wananchi waombwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi la sensa linalotarajiwa kung'oa nanga tarehe 24 mwezi huu.
Naam, hizo ndio taarifa ambazo tumekuandalia usiku wa leo kama zilivyotiwa sauti na mwenzangu Corazon ambaye amekujulisha taarifa zenyewe. Tusonge mbele ambako watu takriban ya 60 wameaga dunia na wengine 65 kujeruhiwa vibaya baada ya tanka moja kulipuka nchini Tanzania. Mlipuko huo ulitokea eneo la Morogoro na takriban kilomita 200 magharibi mwa mji mkuu wa Dar es Salaam. Inaaminika watu hao walikuwa wakichota mafuta baada ya tanka hiyo kupata ajali na kumwaga mafuta yake.
Ni video iliyochukuliwa dakika chache tu baada ya tanka hiyo kulipuka na kuteketeza watu moto. Watu hao wakionekana kuchota mafuta baada ya tanka hilo kupindukia baada ya kupata ajali. Ni dakika chache tu ambapo mlipuko mkubwa unatokea.
Mkuu wa fire afande, wamesema wanakuja, wako njiani eh. Watu wanaungua, watu wanaungua, ni ajali kubwa sana ya moto.
Ni dakika chache tu ambapo mlipuko mkubwa ulitokea. Kulingana na walioshuhudia, inasemekana kuwa tanka hilo lilipata ajali na kumwaga mafuta ambayo watu walianza kuyachota kabla ya tanka hilo kushika moto na kuteketeza watu. Wanaouguza majeraha ya moto walipelekwa katika hospitali tofauti tofauti eneo la Morogoro, huku polisi wakimaliza kuiokota mili iliyochomeka katika eneo la tukio hilo, huku wakianza utaratibu wa familia kuitambua mili ya wapendwa wao. Chanzo cha mlipuko huo bado hakijabainika, lakini kuna hofu kuwa huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Fiona Kenga, TV47.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka ni taarifa ambayo inaleta majonzi tele kwa wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, na sisi kama Wakenya tuko nao wakati huu wa majonzi. Lakini kile ambacho kinabainika wazi ni kwamba hapa nchini Kenya matukio kama haya yamekuwa mengi zaidi, na tuangalie tu baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kutushtua kama Wakenya kufuatia mkasa kama huu wa Morogoro, Tanzania. Mnakumbuka vyema kwamba mwaka 2016 watu 40 waliuawa Karai katika barabara kuu ya Naivasha Nairobi baada ya lori kugongana na kugonga magari na kulipuka, huku wengi wakiteketea pasi na kutambulika. Hili ni tukio ambalo liliweza kuleta hali ambayo ilipelekea majonzi kwa wakazi wa Karai na lilitokea katika eneo la mteremko na kupelekea kuondolewa kwa baadhi ya vidhibiti kasi barabarani kwa almaarufu bumps katika eneo hilo, ambavyo viliweza kulaumiwa pakubwa kwa kuleta hali kama hiyo. Kisa chengine ambacho vile vile Wakenya hatuwezi kusahau ni mkasa wa Sachangwan. Huu ulitokea mnamo mwaka wa 2009 mwezi wa Disemba, ambako watu 137 waliangamia katika mkasa huu wa Sachangwan baada ya moto kutokea, na wale wakazi wa eneo hilo walikuwa wakifyonza mafuta kutoka kwa lori lililohusika katika ajali katika eneo hilo. Na kisa chengine ambacho kiliweza kutokea ni kile cha Muhonje. Muhonje ni eneo ambalo liko katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea maeneo ya Nakuru, Webuye kumradhi, ambako watu 8 waliaga dunia mnamo Januari mwaka huu wa 2019 baada ya lori la kubeba mafuta katika eneo hilo kulipuka katika kituo cha kibiashara cha Muhonje katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea Webuye. Pengine hili ndio nauliza swali jioni hii ya leo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, ni kwa nini Wakenya hatuwezi kujifunza mengi kutokana na mikasa ya kila siku, na sio tu Wakenya bali raia wengi wa maeneo ya Afrika Mashariki na mataifa ya ulimwengu wa tatu, yani kipato cha chini kwa ujumla. Tuache hayo yote 9 10, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameungana na marais kote ulimwenguni kuweza kutuma risala za rambirambi Katika barua ambayo rais ameweza kuituma leo, amesema kwa ndugu yangu Rais John Pombe Magufuli na kuhakikishia msaada wa serikali yangu wakati huu mgumu kwa taifa la Tanzania, na watakia afueni haraka waliojeruhiwa na kupoteza jamaa zao katika mkasa huu. Naomba Mungu awape faraja wote waliopoteza wapendwa wao. Rais Uhuru Kenyatta katika taarifa hii ambayo ametuma kwa vyombo vya habari jioni hii ya leo. Rais mwingine ambaye ameweza kutuma risala za rambirambi ni Rais wa Ushelisheli Danny Faure ambaye amesema katika wakati huu mgumu na uchungu mno, wananchi na serikali ya Ushelisheli inaungana nami kama rais wao kuelezea masikitiko yetu na risala hizi za rambirambi kwa wananchi wa Tanzania na familia za walioathirika. Ninaamini kwamba ujasiri na ari ya wananchi wa Tanzania itakuwa nguzo imara ya kurejesha mambo kuwa kawaida na kupatikana kwa faraja. Hizi ndio risala za rambirambi kutoka kwa baadhi ya marais ambao wameweza kutuma siku ya leo, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye bado yumo ziarani katika mataifa ya Caribbean ambako ndiko tunaelekea hivi sasa, ambako Rais Uhuru Kenyatta amehimiza mataifa yaliyoko katika maeneo ya Caribbean kuunga mkono wito wa Kenya kujiunga na halmashauri kuu ama kamati kuu ya usalama ya Umoja wa Mataifa. Rais ameweza kuelezea azma hii katika ziara yake ambako ameweza kutaja kwamba itakuwa ni jambo muhimu zaidi kwa taifa la Kenya kuwa miongoni mwa wanachama katika baraza hilo kuu la Umoja wa Mataifa.
Kenya imekuwa katika harakati za kuhakikisha kuwa inapata nafasi ya kuwa katika bodi la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Bodi hiyo inahusika pakubwa katika kudumisha amani miongoni mwa nchi za Afrika, mataifa yaliyoko katika maeneo ya Caribbean pamoja na Pacific. Rais Uhuru Kenyatta alihimiza viongozi wa nchi hizo husika umuhimu wa Kenya kuwa katika bodi hiyo, haswa ikizingatiwa umuhimu wake katika kueneza amani katika nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla.
Ladies and gentlemen, the task of our time is to serve as a catalyst for the rebuilding of the global African family in the service of the development and integration of our countries and peoples. And this is an imperative, especially in the current and foreseeable world that is characterized by narrow nationalisms, growing trade wars between the East and the West, the European crisis, and the evident marginalization of the development agenda, and with it, our agenda. If we are able to shape the evolving global trends, we must take charge of the course of history. And it seems to me that the moment for that is with us now.
Kwa sasa Kenya ina matumaini kuwa jukumu lake la kuhakikisha kuwa imejiunga na bodi hiyo ili kupata faida katika nyanja mbalimbali kama vile biashara imefaulu.
Kenya has continued to play a leading role in peace, security, and conflict management in the Horn of Africa and other parts of the world. We therefore seek and look forward to the support of our brothers and sisters in the Organization of Eastern Caribbean States for our bid.
Bodi ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ni bodi yenye nguvu zaidi ulimwenguni. Bodi hiyo huwa na wanachama watano wa kudumu kutoka Amerika, Uingereza, Ufaransa, Uchina na Urusi.
Many promises have been made to us since Paris, but nothing has been forthcoming. And it seems to me, as the most affected regions, we must develop a coalition of negotiations in the United Nations Framework Conventions on Climate Change and promote South-South cooperation to mitigate the impact of climate change.
Kando na nchi hizo, bodi hiyo ina wanachama 10 ambao hubadilishwa baada ya kila miaka miwili. Kenya ishawahi kuwa katika bodi hiyo mara mbili tu, mwaka 1973 na mwaka 1997. Salome Muiruri, TV47.
Kwingineko, serikali imetangaza kwamba iko tayari kufanya zoezi la sensa usiku wa tarehe 24 mwezi wa 8 hadi mwisho wa mwezi huu. Akizungumza na wanahabari, kaimu waziri wa fedha na mipango Ukur Yatani amesema kwamba zoezi la sensa ya mwaka huu litafanyika katika njia ya dijitali na maeneo zaidi ya 100,000 yametambuliwa katika hesabu. Tupate taarifa yake Zipora Syokau.
Akizungumza na wanahabari, kaimu waziri wa fedha na hazina ya kitaifa Ukur Yatani alisema kwamba watu watahesabiwa mahali wanamoishi na hakuna haja ya kusafiri. Ukur aliarifu kwamba vifaa vyote vimehakikiwa na mafunzo ya maafisa wa sensa yanaendelea.
To date, recruitment of census personnel have been completed. 2,467 ICT supervisors have been recruited. Additionally, 22,268 content supervisors have also been brought on board. And lastly, 138,572 enumerators have been recruited through the County Census Committee. I also wish to confirm that all the necessary equipment, gadgets, at the same time all materials required for the exercise have been procured and are now ready for deployment to movement to the various enumeration areas to avoid last-minute rush.
Nafasi za ajira pia zimesemekana kuongezeka kwa zoezi la sensa mwaka huu, kwani mfumo utakaotumiwa wa kielektroniki utatumia vifaa vilivyotengenezwa na wanafunzi wa vyuo vikuu.
For the first time, the census data will be captured electronically through our mobile devices that will refer to as tablets. The data capture application has been designed and has an inbuilt checks to ensure data quality. This paperless process will further guarantee data security and timeliness of processing and release of the results. It's important to mention that the mobile devices and accessories are actually secured and assembled in Kenya. Two institutions of higher learning, Moi University in Eldoret and Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology in Kiambu County, were the ones who devised and assembled these gadgets. It's worth not mentioning that the assembly process has indeed created employment opportunities for many Kenyans while also promoting the Buy Kenya, Build Kenya initiative.
Waziri Yatani aidha alisema kwamba wanasubiri majibu kutoka kwa rais kuhusiana na pendekezo waliotoa kufanya tarehe 26 kuwa siku ya likizo, ndiposa kila mtu akaweze kuhesabiwa. Nikiripotia TV47, mimi ni Ziporis Yukao.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Tusonge mbele katika taarifa hizi ambako kiongozi wa Third Way Alliance Dr. Ekuru Aukot anaendelea kuzongwa na kivumbi kikali cha pingamizi kinachozingira azimio lake la kupunguza mizigo. Viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza hivi punde na kupinga pendekezo la Ekuru na badala yake kuridhia kura ya maamuzi. Ripota wetu Boniface Baraza yumo maeneo ya Kitale ambako ndio chimbuko la taarifa hii.
Kikubwa kinachojitokeza katika shinikizo za Daktari Ekuru Aukot za punguza mzigo ni kupunguza idadi ya wabunge na kupunguza mishahara minono inayopokea wabunge, hii ikitajwa kama njia mojawapo ya kuwapunguzia mzigo mzito Wakenya walipa ushuru. Hata hivyo, Catherine Kerubo anapendekeza mbinu tofauti katika kuwapunguzia Wakenya mzigo.
Let's say today we did away with the 47 women reps. How much money are we saving? So I think this country needs to address real issues. Cutting the wage bill might not be the solution to our problems. I think one of the things is to reduce economic leakages through sealing those loopholes in corruption. So for me, I do not support the Punguza Mzigo initiative.
Kerubo anapoitaka serikali kuziba mianya ya ufisadi badala ya kupunguza mzigo, Pascal Wekesa na Zakaria Mbuvi wameshikilia misimamo kinzani.
Hakuna haja, sababu hata tukipunguza Kenya ni ile ile. Kwa hivyo wache tu, ndio tumeingia kwa devolution. Wache tuone vile devolution inatupeleka, sababu hatujamakinika, na tukianza kubadilisha badilisha vitu pia hiyo itatuchanganya zaidi. Kwa hivyo afadhali tumakinike kwa hii, ndio hata kama tutataka kubadilisha, kupunguza, kufanya nini, tutafanya baadaye.
Baadhi ya viongozi wale walichaguliwa, sijawahi jua maana yao ni nini. They never appear. Tangu wachaguliwe, they are just earning salary for no any work done. Nominated MPs. Kwa hivyo mimi ninasema hao watu wote waweze kuondolewa, hata kama kaunti ya Trans Nzoia tuwe tu na MP mmoja. Tupunguze wale watu walipelekwa kule, ndio tupunguze hiyo wage bill yao.
Hata hivyo, kijoto cha kupunguza mzigo kimeonekana kuwapa tumaini wawakilishi wadi wanaohisi kuchezewa shere na serikali kuu, haswa kufuatia malumbano ya mgao wa fedha katika serikali za magatuzi. Stephen Wafula ni mwakilishi wadi wa Mitua Soisambu, kaunti ya Bungoma.
Rais amesema hamna pesa kuleta mashinani. Bunge limekataa kufikisha bilioni 335. Tuna kisu ya kupunguza mzigo. Wakileta hiyo bill, muje mtuambie ni kwa nini hamleti pesa ambazo zinatakana kuja kwa kaunti.
Licha ya Wafula kutaja mawimbi ya Daktari Ekuru Aukot kama wembe wa kuwanyoa wabunge wa kitaifa kutokana na ukaidi wao, pingamizi zimeibuliwa na kiranja wachache katika bunge la kitaifa Daktari Chris Wamalwa ambaye ametofautiana na msimamo huo na badala yake kupigia upato kura ya maamuzi.
Saa hizi sisi tuna support ile referendum ya BBI. Mambo ya punguza mzigo sisi hatuko huko. Tunataka ile referendum which is consultative and participatory. Ile imetembea all the 47 counties kuuliza maoni ya common mwananchi. Huyu Ekuru Aukot, yeye ndiye alitengeneza hii katiba. Kama ni shida, yeye ndiye alitetea hii shida. Sasa hawezi kuja anasema ati anapunguza mzigo na yeye ndiye alileta hii mzigo.
Shinikizo za punguza mzigo zinapendelea kuvutia hisia mseto na pingamizi kutoka kwa viongozi wa mirengo mbalimbali katika taifa hili. Kitumbua kikuu kinachohitaji kutanzuliwa na Daktari Aukot ni kuona endapo ataweza kuyashawishi mabunge 24 ya kaunti ili kuweza kufanikisha azimio lake. Kutoka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia, nikitaarifia TV47, jina langu ni Boniface Barasa.
Naam, wakati mmoja niliweza kuambiwa kwamba hakuna adui wa kisiasa wala hakuna rafiki wa kisiasa. Na hivi sasa ukiangalia jinsi Ekuru Aukot anatupiwa maneno, na miaka miwili iliyopita walikuwa marafiki wakishikana mikono na pambaja, inaibua maswali mengi mpenzi mtazamaji. Hata maisha yako pia, uliye naye usidhani rafiki yako, ngoja uishiwe. Kwingineko, jamii ya Sengwer inayoishi katika msitu wa Embut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet sasa inaitaka serikali kuwapa makao baada ya kufurushwa miaka 7 iliyopita. Jamii hii inajulikana kwa ukulima wa asali na uwindaji, lakini maisha yao yalibadilika baada ya serikali kuwaondoa kwa lazima kutoka msitu huo, hali inayowalazimu kuishi kwa msitu huo katika ile hali ya kujificha ficha.
Kwa majina yangu naitwa Elias Kimayo, mi ni mkazi wa eneo hili ambayo nilikuwa naishi hapa mbeleni, vile nikafurushwa nikaenda msituni huko ndani. So mi ni mkaaji wa Kapkoklet. Vile eviction ilianza, sisi kama jamii hatukujua kwamba serikali ingekuja na kudhulumu watu wake wakiwa kwa ardhi yao.
Na saa hizi kunao nyumba hata ile haionekani kwa wakati huu, mpaka tu tuwapeleke tuonyeshe hata mtu mahali yuko, kwa sababu ni ile kitu ya kupichana. So hata hivyo, hiyo ndio shida ile tunapitia kwa wakati huu. Na sisi kama vijana tumeweza kutengwa ama kutengana na wake zetu, sababu tunang'ang'ana kuhifadhi msitu na tena kuchunga wanyama kwa glades. Na hata hivyo wamama wako nje na watoto, ili watoto naye wapate kwenda shule mahali tumeenda.
Wakati ingine kama kuna upungufu wa nyasi, tutakaa chini na kamati, alafu tuongelee ni area gani itabidi tukwende tu graze bila kila mtu aende mahali popote. Tunatumia ile sheria na ile leadership ya Sengwer.
Naam, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko. Tutakaporejea tutaweza kuwa na taarifa zingine kemkem, ikiwemo taarifa ya uzinduzi wa kundi moja huko Mombasa la Inua Mama. Na vile vile tuko na taarifa za spoti pamoja na suala zima la mavuno na kero la plastiki nchini Kenya. Hii ni TV47, macho na sauti yako, usikae mbali.
Sheria na haki ni vipengee muhimu katika maisha ya kila siku.
Na iwapo serikali itafanikiwa katika makuzi ya jamii iliyo na mwelekeo, basi sharti sheria hizo zifuatwe.
Na kwa sababu sheria ni msumeno hukata mbele na nyuma, ni vyema kufahamu tungo hizi.
Siku zote jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
Ungana nami Clifford Ndubi
Nami Andrine Kilemi
kila siku ya Jumatatu saa 1 jioni tukidonoa na kuchanganua sheria hizi zinazotudhibiti.
zinazotudhibiti.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni TV47, huu ni upeo wa TV47. Tusonge mbele ambako kuna zaidi ya wanabodaboda 700,000 kote nchini ambao wanaendesha pikipiki hizo, na waendeshaji pikipiki katika eneo bunge la Kiminini sasa wamekongamana, ajenda kuu ikiwa kujadili mikakati ya kuondoa uhalifu kwenye sekta hiyo. Yaani kwa ufupi, huu ni mkutano wa kila mwaka wa wanabodaboda ambao wamekutana huko maeneo ya Kiminini kuondoa wahalifu. Tazama.
Kulingana na katibu mkuu wa bodaboda hao katika eneo la Kiminini, James Nyakangi, aliyezungumza na runinga hii wakati wa chaguzi walizoandaa, amesema kuwa wanalenga kubadili dhana kwamba sekta ya bodaboda ni ngome ya wahalifu, akisisitiza kwamba wao ni wafanyabiashara wanaosaka kipato cha kila siku sawia na wafanyabiashara wengine.
Kuna wakora ambao wanakuja katika hii sekta, anatoka sehemu fulani anakuja kufanya kazi katika hii Trans Nzoia County. Hawa watu utapata hawana namba, they are not registered katika stage fulani. Tunataka tuseme ya kwamba katika siku ya leo ile kitu tumepitisha katika hii Kiminini sub county kwamba mtu yeyote atakapokuja katika stage yoyote achunguzwe vizuri, ajulikane anatoka wapi na atakuja kufanya kazi ya bodaboda ama ni kuja kuharibu, ndiye apewe namba.
Kwa upande wake, mwenyekiti mpya ambaye amechaguliwa katika chaguzi hizo, Evans Opicho, amewatahadharisha na bodaboda walio na hulka ya kuwadhulumu kimapenzi abiria wa kike na hasa watoto wachanga au wanafunzi kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao na chuma chao kimotoni.
Bodaboda wetu wa sub-county ya Kiminini, kitu ya kwanza tutii sheria ya barabara, tutii sheria ya Matiang'i, tutii sheria ya NTSA. Jambo la pili, tutashughulika na ule bodaboda ambaye yote anatembea na mtoto wa shule. Hiyo lazima tudili na wewe na tukutoe kwa sekta ya bodaboda. Jambo la tatu, kama wewe utapatikana usiku na pikipiki unafanya uhalifu, utatolewa kwa hii sekta ya bodaboda kwa chini yetu ya chairman wetu Ombima.
Hayo yakijiri, mwenyekiti anayeondoka Martin Mayakule amewahimiza wanabodaboda hao kuzingatia nidhamu na usafi.
Maneno ya kushusha furugu barabarani, maneno ya kukosa nidhamu barabarani, mtoke ndani. Mwisho nataka kusema bodaboda, pelekeni watoto wenu shule, watoto wenyu wasome, wasikuje tena kurithi kazi yako ya bodaboda. Wacha mtoto wako akuwe mwalimu, wacha mtoto wako akuwe profesa. Maneno ya kutusiwa ati bodaboda hawaogi, ati bodaboda jacket zinanuka, ati bodaboda viatu zinanuka. Ndugu zangu, hiyo ilipitwa na waka. Hata saa hizi kamera ikimulika bodaboda hawa, kuna mchafu hapa? Kuna mchafu hapa?
Ikumbukwe sekta ya bodaboda inatoa ajira kwa zaidi ya 70% ya vijana humu nchini ambao kila kuchao wanahangaika kusaka ajira.
Chaguzi kwa wahudumu wa bodaboda hawa ndio mbinu ya pekee itakayoweza kuisafisha, kuitakasa sekta ya bodaboda ili iweze kutakatika, kwa kuwa kwa wengi wamekuwa na dhana potovu kuwa sekta ya bodaboda ndio mafiche ya magenge ya wahalifu. Kutoka gatuzi ndogo la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia, nikiarifia TV47, jina langu ni Boniface Barasa.
Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka watu wa bodaboda wako na changamoto nyingi. Na umesikia hapo viongozi wakisema masuala ya kuoga, masuala ya nini, na si wote ni wachafu, wengine ni wasafi sana. Lakini pia taarifa imenikumbusha kisa cha wiki hii ambako nilikishuhudia maeneo ya Githurai. Nilikuwa nimeenda kufanya taarifa fulani kule, na tukapita katika boma moja, tukapata mwanamke anapiga mwenzake makofi na akipiga kelele akimrarua nguo. Tukauliza nini mbaya mama, nini mbaya? Kisa na maana ni kwamba bwana huyu mwanamke ni jamaa wa bodaboda, na mama alikuwa amesafiri, ameenda maeneo ya Western Kenya, maeneo ya Butere, na akarudi ghafla. Mama kurudi ghafla, akapata msichana wa kazi anaanika chupi za mzee, chupi za mzee kwenye kamba, chupi, vesti, nini. Mama akasema mambo gani yaendelea hii? So ile mvurutano, kumbe mzee ulima shamba wakati mama hayuko, ndio ikaleta hali kubwa zaidi na kupelekea mgongano ambao hatimaye uliweza kuishia katika ofisi ya chifu wa maeneo ya Githurai. Tusonge mbele ambako tukisalia masuala ya kina mama, Wakenya watasubiri kwa hamu kuona kama vuguvugu la wanawake Inua Mama Jenga Taifa Mashinani ambalo lilianzishwa hivi majuzi litagubikwa na masuala ya kisiasa kama makundi ya wanawake yaliyotangulia au la. Katika hafla ya kuzindua rasmi vuguvugu hilo ambalo linaungwa mkono na wakazi wengi wa maeneo ya Mombasa, wanawake kutoka kila kona ya Jamhuri ya Kenya walifika katika mkahawa wa Masai Beach huko Nyali, Mombasa kushuhudia ufunguzi wake. Mwanahabari ambaye ni mimi niliweza kuelekea maeneo yale na kuweza kuandaa taarifa ifuatayo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mkahawa wa Masai Beach huko Nyali, kaunti ya Mombasa, wakati wa uzinduzi wa vuguvugu la wanawake la Inua Mama Jenga Taifa Mashinani. Walifika toka mbali, kila mmoja kushuhudia azma yao mpya ya kuzinduliwa kwa chama cha wamama ambacho tayari kimeelekezewa kidole cha shauku kwamba ni miongoni tu mwa vuguvugu za kisiasa, jambo ambalo viongozi wa vuguvugu hili wanapinga.
Kina mama hai. Kina mama hai. Inua mama jenga taifa. Enough is enough. We need to say enough is enough and we need to stand for our own self. Let us hustle our way out as wakina mama and make sure that we are independent and we have money. I liked when Mama Dogo aliposema kwamba we will be driving cars. You know, mtu mwingine anaangalia anasema, how, what is this lady saying? But let me tell you, I want you to have the eyes of faith. Faith, the Bible says, are the substance of the things that are hoped for and the evidence of the things that are not seen.
TV47 ilipata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa vuguvugu hilo Gladys Chepkori. Chepkori alisema lengo lao ni kuboresha maisha ya kina mama, huku akisema wakati umefika wa Kenya kuwa na rais wa kike.
Mama Jenga Taifa Mashinani is different from the one that was launched by our women parliamentarians group, in whose leadership is under Aisha Jumwa. This is a different one because yao ni Inua Mama Jenga Taifa as general as that, and it is going all over Kenya. Ours is Inua Mama Jenga Taifa Mashinani Mombasa chapter.
Vile vile alisema wataanzisha kampeni katika kila eneo la taifa la Kenya kuhakikisha kwamba kina mama hawadanganywi tena na wanasiasa. Bila shaka kuanzishwa hii leo kwa vuguvugu la Inua Mama Jenga Taifa kunatarajiwa kuleta mwamko mpya katika masuala na maendeleo ya kina mama hapa Mombasa na Kenya kwa ujumla. Kilichosalia sasa ni kutazama kwamba je, vuguvugu hili litaingiwa na masuala ya siasa na kusambaratika au litaendelea na kuweza kufikia ufanisi na maendeleo. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Mombasa, hususan hapa Nyali, Jina langu ni Sudais Oladipo. Naam, tusonge mbele ambako biashara ya kugeuza chupa za plastiki imekumbwa na changamoto nyingi. Lucy Muingui ambaye anamiliki kiwanda cha kugeuza plastiki jijini Nairobi anaeleza kwamba biashara yake imesimama baada ya China kushusha bei ya ununuzi wa plastiki hizo, hali ambayo inachangia ukosefu wa kuokota taka za kutosha. Mwanahabari wetu Aisha Omar anaripoti makala haya.
Mrundo wa chupa zimetapakaa katika karakana ya kiwanda cha kugeuza chupa cha Lucy Muingui hapa jijini Nairobi. Ikiwa ni hatua moja ya kusafisha takataka za plastiki, anapania kukipanua kiwe cha kimataifa kutengeneza nguo kutokana na chupa za plastiki. Lakini ndoto yake ilisimama baada ya Uchina kupiga marufuku ununuzi wa plastiki mwaka 2017.
We have the packing bed machine there. So one day they need 25 tons. And we have another crush machine, they are one day like 35 tons. Now we have that two machines working enough for this material come to us. That's why going to the that machine stop for the packing bed machine.
Kwa sasa mashine za Muingui hazina shughuli nyingi. Sasa hawezi kupata zaidi ya tani 2000 za plastiki, kiwango anachostahili kuzigeuza kila mwezi. Mataifa mengi ya Afrika wanataabika kugeuza plastiki, hali inayosababishwa na miundo msingi duni katika uokotaji takataka.
If we not enough material, we are business supposed loss because we have master workers, we have electrician, also have waters, anything we must pay them, and also rent this place. Yeah.
Kama taifa ama kama mataifa mengi yanayoendelea, Kenya haina mpangilio ya uzoaji takataka, huduma ambayo inafanywa na mashirika ya kibinafsi. Waokotaji takataka huenda nyumba hadi nyumba na kuzikusanya taka hizo kutoka mapipani na kuzitupa katika majaa makubwa mijini. Wataalamu wa sera za kiulimwengu wanasema Afrika wanaweza kumaliza utupaji hovyo wa chupa za plastiki iwapo watalipia chupa za plastiki wanapofanya ununuzi wa bidhaa. Nchi ya Kenya na Rwanda wamepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Sasa watunga sheria wanatafuta mbinu mbadala ya kumaliza uharibifu wa mazingira kupitia plastiki.
Nestle's business is purely plastics, and statistics show that since 2013 to 2017, their plastic production increased by 5%. Even though they are telling us that they are recycling, you find that whatever they are producing is increasing every year. So that means they are in the business of plastics. They need to take concrete steps. One, to come up with clear plans to eliminate plastics, especially single-use plastics, in their processes by developing very comprehensive steps that encourage reusing, that encourage refilling mechanisms.
Wanamazingira wanazitaka kampuni zinazopakia bidhaa zao kupitia chupa za plastiki kubeba jukumu hilo.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ambayo unazipata peke yake hapa ndani ya TV47, maanake tunakujali, tunakuenzi wewe mtazamaji, na bila shaka tunapenda kukupatia taarifa za kukuinua kila siku. Sawa sawa. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa za spoti pamoja na matokeo nitakupatia ya mechi za leo za ligi ya Premier League nchini Uingereza, ambako kuna bet zimeungua. Kaa hapo hapo, usiende mbali.
Visa vingi vya ukosefu wa kazi vimewalazimu watu wengi kujitosa katika hustle mbalimbali. Hapa katika Hustle Mashinani tunatambua bidii yako, ubunifu wako na kuikubali kazi yako.
Nafanya hustle ya kuuza chapati na maybe weekends huwa na hustle na kushuka watu nywele.
Fundi ni neighbor wangu, hata hiyo kazi anafanya inamsaidia kulipa nyumba.
Ungana nami Magdalene Wanjiku kila siku ya Jumamosi saa 2:30 hapa TV47, macho na sauti yetu.
Twende sasa.
Nipe countdown.
2, 1.
Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County.
Hapa ni mjini Meru.
Tupo katika eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.
Hivi leo tuko Nairobi Cinema.
Hapa ni Kina, ukipenda Kinango.
Usiwache hiyo timu ipotee.
Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau.
Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa.
Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya.
Tutaingia kwenye mapumziko kidogo.
Safi. Na hii, mpenzi mtazamaji, ndio
TV47,
macho na sauti yetu.
Afya nzuri ni mojawapo ya misingi maalum katika jamii. Na husaidia katika ukuzi wake. Na katika dunia hii yenye magonjwa mbalimbali, hapa TV47 tumejitolea kukujuza, kukuelimisha na kukuwezesha. Jiunge nami, tusafiri pamoja.
Naam, tuangazie spoti jioni hii ya leo ambako mtazamaji, msururu wa raga ya touch rugby mkondo wa nne ulifanyika leo katika uwanja wa Railways hapa jijini Nairobi. Timu ya Mo Spice inayoongoza jedwali la msururu huu ilipokezwa ushindani mkali, ambapo wanasema pia ni hali ya mchezo kuimarika vyema nchini.
Pitch number 2, those are the two ball semi-finals. Moving on.
Imeisha yeye. No, nimenyima watu wengi t-shirt.
Our games today zimekuwa fair, I can say that, but towards the quarters zimekuwa tough kidogo. But we are still in for it. Bado tunapambana. We are aiming for the silverware. But tukipata competition, being the league leaders, tukipata competition, that means the competitors, they are upping their games, which will mean also us, we are upping our games also.
Naam, mpenzi mtazamaji, tuangazie baadhi ya matokeo katika ligi kuu ya Uingereza hii leo ambako wengi bets zimechomeka, poleni. Lakini mambo ni hivyo, unajua yategemea. Mwindi ameenda nyumbani akitabasamu leo. Kwanza kabisa timu ya Man City imeicharaza West Ham bao 5-0, kwa hivyo watu wa GG poleni. Bournemouth 1, Sheffield United 1, Burnley amempiga Southampton 3-0, alafu Crystal Palace imetoka draw, yani tasa 0-0. Watford ndiye amechoma wase wengi jo, akiwemo mpigaji picha wetu hapa na naambua pia mimi baada ya jamaa huyu Watford kuweza kutandikwa nyumbani na Brighton 3-0. Nani angetarajia jamani? Alafu Tottenham imeweza kuitandika Aston Villa bao 3-1. Katika Championship Leeds imetoka sare 1-1 na Nottingham Forest, alafu Birmingham 1, Bristol City 1, Cardiff 2, Luton bao 1. Jamani, la ziada sina, mimi shamla mbuzi mzima na ni kuondoka tu studio jioni hii ya leo. Kwa niaba ya walioweza kufanikisha matangazo haya hapa TV47 akiwemo mwelekezi wangu Shalom pamoja na mpigaji picha Marcus na wengine wote akina Kolo na nani mwingine? Sawa. Nawatakia jioni njema. Pia mhariri wa siku Aisha Omar pamoja na mhariri mkuu ambaye amekuwa ni Abu Bakar, na kutakia usiku mwema. Nimekuwa wako Sudais Oladipo. Baadaye jamani.